Wanawake ambao wanaona kwamba elimu si fani yao, wawatizame wanawake waliokuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad ambao waliifahamu ile hadithi ya Mtume inayosema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kuitafuta elimu ni lazima kwa Muislamu wa kike na wa kiume. Huyu ni mmoja. Ulama wanasema kanat tataraddadu, alikuwa akienda akirudi, fi baiti nubuwa, katika nyumba ya Mtume, talibatan lililm, kwa ajili ya kuitafuta elimu. Akimpata Mtume mwenyewe, Mtume anaulizwa maswali. Akimpata Mtume hayupo, mke wake Bibi Aisha. Alisoma sana mambo ya dini katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad kama tutakavyoona. Lillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu. Nashkuruhu wa la nakfuruhu wa nakhla'u wa natruku man yafjuruhu. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka ya Rabb wa nakhsha 'adhabaka inna 'adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la shabiha lahu wa la mathila lahu. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qudwatana wa imamana Muhammad ibn Abdillah khatamul anbiya'i wal mursalin. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fatarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Tukiwa katika kumi la pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku zinakwenda kama vile mawingu yanavyotembea. Siku chache zijazo tutasikia Ramadhani imemalizika. Ni juu yetu sisi kama waumini tuzitathmini saumu zetu na harakati zetu na ibada zetu katika siku hizi ambazo tumezipita. Iwapo kulikuwa kuna juhudi basi iongezeke, na iwapo kulikuwa kuna mapungufu basi Ramadhani ndio inakwenda, tujitahidi kujazia jazia yale mapungufu ambayo yamejitokeza, na kama juhudi basi tutoke katika juhudi twende katika juhudi kubwa kuliko hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalia saumu zetu. Leo ninayo majina mawili ya wageni wetu katika halakati zetu hizi za Hayatu Sahaba, au matatu. Jina la kwanza ni jina la Bibi Asma binti Yazid ibn As-Sakan, na jina la pili ni Asma bintu Umais, na jina la tatu ni la Bibi Asma bintu Kharija Al-Fizari. Haya majina matatu inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala yote tutayahudhurisha katika hadhara yetu hii ya leo tutakapofanikiwa, na wakati wetu ndo utakuwa ule ule.
Lakini nitajitahidi kwa kadri ya Allah atakavyotuwezesha tuweze kuwaelezea mama hawa, ipate kuwa kudwa kule majumbani kwa mama zetu, wawasome masahaba au wema waliotangulia. Mmoja katika hawa ni katika wema waliotangulia, lakini wawili ni katika masahaba watukufu wa Bwana Mtume Muhammad, katika wale as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar. Asma bintu Abi Bakr ilikuwa ni muhajira, ni mwanamke aliyetoka Makka kwenda Madina. Lakini Asma bintu Yazid ni ansaria, ni mwanamke aliyekuwa Madina. Kwa hiyo wageni wetu ni tofauti kidogo, wote kila mmoja na miza yake. Huyu ni ansaria, huyu ni muhajira. Mgeni wetu wa leo ni wa aina yake ya kipekee katika wasfu wake, katika sijili yake ya historia yake, ni katika wapokezi wa hadithi aliopokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, na amezisimulia hadithi zake Alimamu Tirmidhi na wengineo. Na wanasema wanachuoni wa history alihifadhi au kuzipokea zaidi ya hadithi 80 kutoka kwa Bwana Mtume. Kwa hiyo ana hadithi 81 ambazo zinasomwa leo katika vitabu vya hadithi. Kwa hiyo sio wa kawaida, ni mpokezi wa hadithi za Bwana Mtume. Na kama ni mpokezi wa hadithi, anaonyesha wazi alikuwa ni mwanaharakati mwenye kutafuta elimu. Wanawake ambao wanaona kwamba elimu si fani yao, wawatizame wanawake waliokuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad ambao waliifahamu ile hadithi ya Mtume inayosema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kuitafuta elimu ni lazima kwa Muislamu wa kike na wa kiume. Huyu ni mmoja. Ulama wanasema kanat tataraddadu, alikuwa akienda akirudi, fi baiti nubuwa, katika nyumba ya Mtume, talibatan lililm, kwa ajili ya kuitafuta elimu. Akimpata Mtume mwenyewe, Mtume anaulizwa maswali. Akimpata Mtume hayupo, mke wake Bibi Aisha. Alisoma sana mambo ya dini katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad kama tutakavyoona. Jina lake Asma, baba yake Yazid ibn Sakan. Yazid ibn Sakan ni katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume wa Kiansari pale Madina. Mume wake akiitwa Abu Said al-Ansari, na kazini wake au binamu wake huyu bibi alikuwa Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal mtu maarufu sana katika history, bali Mtume SAW salam anasema mtu akitaka kujua halali na haramu, fa a'lamu ummati bil halali wal haram Muadh ibn Jabal. Kama kuna mtu anapania kujua halali na haramu katika umma wangu, mjuzi wa halali na haramu ni Muadh ibn Jabal. Huyo ndio ilikuwa binamu yake, yani ibnu ammiha, katika mabinamu wake. Na bibi huyu kanat fasiha baligha dhakiya fi hududin ghayati dhaka, alikuwa ni mfasaha wa kusema, alikuwa ni mwerevu sana, alikuwa mwenye akili pevu. Wa kanat tusamma khatibatu nisa. Ukisoma na kupekua vitabu vya sira utamuona alikuwa wakimuita jina hatibu wa wanawake, yani khatibatu nisa. Wanaume wana khatibu wao, na pia ukisoma vitabu vya hisri utapata Thabit ibn Qais ndio khatibu wa wanaume. Alikuwa ni mtu mwenye sauti, akihubiri, akihutubia, unasikia, msikilize yake, khatibu wa masahaba Thabit ibn Qais radhiyallahu ta'ala. Sasa huyu bibi Asma bintu Yazid ilikuwa khatibatu nisa, Muhubiri wa akina mama, khatibu wao, mzungumzaji wao, mfasaha wao. Na hakuna budi kukipokea cheo hiki kwa sababu alikuwa fasaha, alikuwa mwerevu na alikuwa katika hali ya upeo katika mada hii ya adab au khataba. Pia vile vile wanachuoni wa history wanazungumza katika miongoni mwa sifa walizomiminiwa hawa, anasema nashaat wa tarabbat fi baitin ahabba aljihad, alikuwa amekulia na kulelewa katika nyumba ya watu waliopenda sana kujitolea kuipigania dini ya Allah. Wazazi wake, ndugu zake, watoto wake, familia yake yote ilikuwa ni watu wapenzi wa jihad, wapenzi wa kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa jihadul qitali. Alitoka katika nyumba hii. Na ukisikia kuna kisa cha mwanamke ambaye alipewa msiba siku moja wa mume wake na baba yake na mtoto wake na ami yake na mtoto wa ami yake, basi ni mwanamke huyu Asma bintu Yazid ibn Sakan. Katika vita vya Uhud, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipolipanga jeshi lake, akatizama katika jeshi lake, miongoni mwa wanajeshi wa Mtume alikuwepo sahaba Yazid ibn Sakan, baba yake Asma bintu Yazid. Alikuwepo Ziyad ibn Sakan, ami yake Asma. Alikuwepo Umara ibn Ziyad ibn Sakan, binamu yake Asma. Alikuwepo Amir ibn Yazid ibn Sakan, kaka yake Asma. Hawa wote walikuwa katika, na bila shaka na yeye alikuwa anapenda hivi nashatati aljihadiyya. Kwa hiyo wazee wake, ndugu zake, jamaa zake wote wako katika vita vya Uhud. Na vita vya Uhud vilikuwa vikali sana watukufu, kwa sababu vilikuwa vita vya kisasi. Makafiri wa Maka walitaka kulipiza kisasi cha Badr walipofekwa na malaika walioshuka siku ile. Wapo walioapa kwamba sitokoga mimi mpaka nilipize kisasi, nywele zitakaa hivi hazigusi maji mpaka nilipize kisasi kwa Muhammad. Na wakaapa, na kweli kaunda jeshi kubwa zaidi ya watu 3,000 kuja zao Madina kuchukua kisasi kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume akakusanya kusanya watu wake, kapata jeshi la watu 1,000, na katika hawa 1,000 jeshi thuluth ya jeshi watu 300 wakazainiwa na shetani Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wakakatika pande, wakawaacha Mtume na jeshi la watu 700. Mtume akaona baadhi ya jeshi lake kuna vitoto vitoto vidogo vidogo havijapita umri wa miaka 15. Abdullah ibn Umar, Bara ibn Azib, Samura ibn Jundab, Rafi ibn Khadij, Zaid ibn Thabit, Usama ibn Zaid na Zaid ibn Arqam. Hao wote walikuwa watoto, lakini nao wametoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumnusuru. Na hii ni picha ya kuwaonyesha vijana wetu namna gani vijana wa zamani walikuwa wanampenda Mtume. Wamesikia jeshi limeingia kuvamia nchi yao, mtume wao ametoka, na wametoka wadogo. Mtume akaliangalia jeshi akawakuta hawa wamo, anasema nisiviingize hivi vitoto katika moto wa vita. Akawarudisha Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Zaid ibn Arqam, Zaid ibn Thabit, wote walikuwa wadogo wadogo. Anarudishwa Rafi ibn Khadij, analia, machozi yanamtoka, anaambia Rasulullah, unanirudisha bure, mimi ni mzuri wa kuacha mikuki, chupa vile, kurusha mikuki, mimi najua nina shabaha. Mtume akamwambia jaribu. Akajaribu, akapewa shabaha, akapiga 9 kwa 9 au 10 kwa 10. Mtume akasema kweli. Akasema basi utaondoka, utakwenda.
Samura bin Jundab age moja na Rafi ibn Khadij, akaenda kwa mume wa mama yake, babake yani, anamwambia baba, Mtume amempa ruksa Rafi ibn Khadij kwenda katika vita, nimerudishwa mimi. Wakati katika utoto wetu na siku zote kwenye mieleka yule mimi nampiga haniwezi. Sasa vipi mimi ambaye namwangusha mimi nimeachwa, kachukuliwa yeye? Babake akaenda kwa Mtume akamhadithia, mwanangu anasema yeye anamwangusha Rafi ibn Khadij. Mtume akasema, ala, hebu piganeni mieleka. Kawajaribu kweli, Samura ibn Jundab akamwangusha Rafi ibn Khadij, akamwambia nyote twendeni, mnaweza. Ukumbuke kule hawendi kula ice cream, wanakwenda pahali ambapo midomo itanyamaza, zitaongea panga. Panga zenyewe zitaongea juu ya shingo za watu, utasikia. Sasa wanakimbilia kwenda huko. Hii ni generation ya aina yake kabisa. Kwa tukizungumza kusema radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Hawa sio watu wa kawaida, walijitolea kweli kweli. Vita vya Uhud, katika lile jabali la Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam jabali alilipa mgongo. Kama umeshaliona jabali Uhud, lile jabali lilipewa mgongo na Waislamu, wakawa wanatizama Madina, na walitizama kijabali kidogo kinaitwa Jabal Ainin, lilijulikana baadaye hapo likaitwa Jabalur Rumat. Lile jabali wanaliangalia Jabal Rumat, Jabal Uhud wamelipa mgongo. Mtume akamwambia Abdullah ibn Jubair na watu 50, kaeni katika kile kijabali, rusheni mikuki kama mvua, mnatuchunga sisi. Wallahi mkisikiliza amri yangu hatutoshindwa. Wakakaa pale, wakawa kazi yao kumimina mikuki. Jeshi la Waislamu likashinda. Bendera ya vita vya Uhud ilikuwa na Mus'ab ibn Umair, kijana mtanashati akimpenda sana Mtume na ni balozi wa kwanza Madina, na sura yake na Mtume ilikuwa huwezi kutofautisha, yani alikuwa anafanana sana na bwana Mtume. Nani? Mus'ab ibn Umair. Bendera ya Aus ilikuwa nayo Usaid ibn Hudhair. Bendera ya Khazraj alikuwa nayo bwana mmoja akaitwa Hubab ibn al-Mundhir. Hawa wote kila mtu katiba tan katiba, yani battalion battalion, battalion Am, battalion As, battalion Khazraj, battalion zimegawanywa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa balaun hasan kwa Waislamu, kapigana vita wakashinda. Waliposhinda sasa, wale waliokuwa juu ya jabali pale wakawa wanaambizana, intahatil ma'raka, vita vimekwisha, falnanzil linajma alghanaim, tushukeni tukachukue ghanima mbalimbali. Wakaambizana kwamba sikilizeni, vita havijesha na Mtume alituambia tusishuke. Wengine wakatii, wengine wengi hawakusikiliza amri ile, wakashuka wakaanza kucollect panga, mikuki, wakachukua ngawira, ghanima mbalimbali zilizoachwa nyuma na makafiri. Wakati huo Khalid ibn al-Walid ni mushrik bado hajawa Muislamu, akaona watu wanashuka katika kijabali, hakubakia isipokuwa watu wawili watatu na kiongozi wao Abdullah ibn Jubair. Khalid aliwamiminia wale mikuki, wote walikufa pale pale juu, waliobaki na walio chini, kipigo kikawa kikubwa mpaka Waislamu wakawa hawajui wanachokifanya katika ardhi ya vita. Ndipo watu walipopia anza kuuana wao kwa wao, mtu anarusha upanga tu. Na babake Hudhaifa ibn al-Yaman, Yaman mwenyewe aliuawa hapa na upanga wa Waislamu wenzake. Maana mtu kwa ile hofu na jazba na mazingira ya vita, sasa huoni mwenzako ni nani, unaurusha tu ule upanga, basi unampata Muislamu mwenzako. Ibn Qami'a, kafiri mmoja huyu, kampiga mkuki Mus'ab ibn Umair, kauawa. Mus'ab ibn Umair alikufa katika hivi vita vya Uhud. Akasema laqad qataltu Muhammadan, Muhammad nimemmaliza.
Bishara kwenu makafiri wenzangu, na sura yake kama mtume. Kwa hiyo nilipompiga mkuki akajua mtume akishakufa, ikaenea kwamba mtume amekufa. Kufa kwa mtume kukavunja morali wa wapiganaji wa Kiislamu. Mtume kafa. Wapo walioacha panga chini wakakimbia. Kuna Waislamu walitoka Uhud mpaka Madina City wamekimbia wakati ule. Mtume akaachwa na watu wachache wamemzunguka, lakini wengi wakaanza kutoroka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati huo sasa vita vikawa vimewalemea Waislamu. Imetangazwa amekufa Anas ibn Nadr. Aliposikia habari hii akampata Saad ibn Rabi, waliowataja wote walikufa. Anas ibn Nadr, Saad ibn Rabi, anaambia kuna nini? Sema mata Rasulullah, umesikia mtume kafa. Saad anamwambia Anas, sasa kama kafa mtume wewe unasubiri nini? Qumu wamutu ala ma mata alaihi rasulullah, na nyinyi kufeni pale alipokufa mtume. Kanyanyuka upanga akajirusha mbele ya wale makafiri. Anas ibn Nadr, na yule alitoa kiapo akasema, mimi sikuwepo katika vita vya Badr, wallahi nikiwepo katika vita vya Uhud Mungu ataona balaa nitakayoifanya. Huyu kijana aliapa, na kweli ilipofika vita vya Uhud kajitupa mbele ya makafiri, kapigana panga mpaka wamemuua. Ndio zile aya zikoshuka, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Miongoni mwa waumini kuna wanaume wa kweli wamesadikisha yale walomwahidi Mwenyezi Mungu. Wapo waliopata matunda yao, wapo wanaosubiri. Ni Anas ibn Nadr. Saad ibn Rabi naye Mtume amezungukwa na baadhi ya watu wachache ambao wanamuona. Ka'b ibn Malik ndo alomuona Mtume akajua kwamba kumbe ni uongo, Mtume hakuuawa. Sasa alipomuona Mtume katika sehemu ambayo alikuwa Mtume ameshajeruhiwa, akataka kupiga kelele kwamba hakufa, yupo. Mtume akamwambia usiseme, kwa sababu ukisema utawatia nguvu makafiri, watazidi. Kumbe hajafa, watamtafuta. Sasa kimya, tulia, usienezi habari hizi kwamba niko hai. Akamtizama Mtume amepasuka uso, sallallahu alayhi wasallam. Mtume amepasuka, amepasuliwa uso na meno manne ya mbele yamevunjwa na pua imejeruhiwa. Mtume wetu Muhammad, makafiri wamemfanyia vitimbi hivyo, kadondoka katika shimo. Amir, baba yake Handhala ibn Abi Amir, kachimba shimo, mushriki huyo. Mtume kadondokea katika shimo, upanga umekuja umeingia zile chembe chembe za zile ngao wanazovaa kama bulletproof, zimeingia katika uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amezungukwa na Abu Ubaida na Talha ibn Ubaidillah na Saad ibn Abi Waqqas na Umar ibn al-Khattab na Yazid ibn Sakan. Man yadfa'uhum anni, Mtume, nani atakayewazuia hao? Wanakuja kama maji makafiri, wanaongezwa na Khalid ibn al-Walid. Anayewazuia na mimi hawa atapata pepo. Yazid ibn Sakan baba yake Asma ni mmoja katika waliomzuia Mtume asipate shari zaidi ya hapo. Kapigana mpaka akauawa, kaletewa Mtume kamkamata hivi. Mtume alisema maneno, Allahumma inni ushhiduk anna Yazid ibn Sakan qad waffa, ya Rabbi, nakushuhudisha kwamba Yazid ibn Sakan ametekeleza. Roho imetoka. Asma baba yake muhibbu liljihad. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akapata nafasi, wakampandisha Abu Talha, Talha ibn Ubaidillah na akina Ali ibn Abi Talib, wakapanda juu ya jabal. Kuna sehemu katika Jabal Uhud utaona pale mwanya, mara nyingi tukifika pale tunawapa historia hii mahujaji wetu, alipopanda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kile kijabali. Waangalieni ndugu zenu waliouawa. Kitizamwa katika waliouawa wanaongozwa na Hamza ibn Abdul Muttalib.
Ami yake Bwana Mtume Muhammad, Sayyidu Shuhada. Ule mtaa wote ule unaitwa Hayyu Sayyid Shuhada, ule mtaa wote wa Uhud ukienda street yake Sayyidu Shuhada, bwana wa mashahidi wote. Hamza kauawa na bwana mmoja akiitwa Wahshi ibn Harb, kampiga hirba ile, mkuki ule wa kurusha ule, umeingia chini ya kitovu, umetoka mpaka nyuma ya mgongo. Hindu ndiye aliyetoa ofa kwa bwana huyu kwamba akimuua atakuwa huru na atapata mali. Baadaye kalichana ini lake akalitafuna. Mtume swalla salam anasema watafuteni ndugu zenu tuangalie ni akina nani walioua. Watu 70, Hamza, Mus'ab ibn Umair, Saad ibn Rabi', hawa wote wamekufa katika watu wa karibu sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yazid ibn Sakan, Anas ibn Nadr, Hiram, akina babake Muadh ibn Jabal, vile vile Abdullah ibn Hiram, na bwana mmoja ambaye alikuwa mguu wake mlemavu akiitwa Amr ibn al-Jamuh. Watoto wake wamemzuia usiende vitani, walemavu Mwenyezi Mungu amewaambia wasipigane, hawana wao sababu ya kwenda vile. Kwa nini unakwenda? Anasema niacheni, nataka nikakanyage mchanga wa pepo kwa mguu wangu huu uliolemaa. Kauawa na yeye katika vita vya Uhud. Abdullah ibn Jahsh kauawa na yeye katika vita vya Uhud. Imar ibn Sakan, Amir ibn Sakan, ndugu yake Asma, na Yazid ibn Sakan baba, na Ziyad ibn Sakan ikapigwa mkuki jeruhi kubwa, na baadaye pia kafariki. Wote hao wamekufa katika vita vya Uhud, zaidi ya watu 70. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipopata nafuu katika vita hivi, wasa watu wanarudi, ndio wakamkuta Asma bintu Yazid ibn Sakan, anauliza nipeni habari ya vita imekuwaje? Wakamwambia kutila abuki, istushhida abuki, baba yako ameuawa. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akhbiruni ma faala rasulullah. Baba amekufa, sote ni wa Allah na kwake tutarudi. Ni hadithi yeni baba mtume yukoje? Wakamwambia kutila ibnuk, kutila akhuk, mwanao ndugu yako Amir ibn Yazid ibn Sakan kauawa. Akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, akhbiruni ma faala rasulullah, nataka kujua mtume hali yake ikoje. Ngombe kutila ammuk, ami yako Ziyad ibn Sakan kauawa. Akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, akhbiruni ma faala rasulullah. Mbona mnaniambia tu watu wengine? Yani utafikiria hawa hawahusiani na yeye. Anataka kujua tu mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika hali gani. Angalia mapenzi ya kumpenda mtu. Yukoje mtume, nipeni habari yake. Akamwambia kutila ibn ammik, ameuawa mtoto wa ami yako Imara ibn Ziyad. Akhbiruni ma faala rasulul, mtume. Wakamwambia huwa bikhairi walhamdulillah, mtume yu hai, tunashukuru alhamdulillah. Akasema la arunihi hata andhura ilaihi, nipelekeni nimuone. Sasa msijikuwa mnasema tu ili mtufiche fiche kwa msiba ulotokea, nionyesheni mtume yuko. Arunihi hata andhura ilaihi, taka kumuona hasa. Wakampeleka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuonesha huyu hapa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema neno limesajiliwa katika historia, akasema kullu musibatin ba'daka jalal, msiba wowote lakini maadamu wewe upo, huo msiba ni hafifu mno. Msiba mkubwa ni kutoweka wewe Rasulullah. Msalieni mtume. Yani baba kafa, ami kafa, ndugu yake kafa, ami yake kafa, mtoto ami yake kafa. Anasema huo sio msiba, msiba ni kuondokewa na Mtume Muhammad. Na ndio maana Anas ibn Malik anasema hakuna siku iliyokuwa na ng'ara ina nuru kama siku aloingia Mtume Madina. Ile Madina iliwaka waka kwa sababu Mtume yupo. Waarabu wanasema almakanu bilmakin, Almakanu bilmakin, yani pahala kwa yule aliyopo. Kuna baadhi ya ofisi kama hayuko fulani, hiyo ofisi haina maana, lakini sasa mwenyewe yupo mwenye ofisi yake. Hata nyie vijana katika vikosi vyenu vya futboli, kuna baadhi ya mastraika wenu wasipokuwepo mechi inaahirishwa. Mmesikia shabiki mmoja wa Liverpool amejinyonga sana sana kwa sababu labda Mohamed Salah ametolewa katika dakika za mwanzo mwanzo, amechezewa rafu, hakucheza tena. Hii ndivyo inavyofanya, manake makano bil makin. Unaona timu yoyote ile imebeba mtu mmoja, yuko pahala pake, lakini isifike tena kujinyonga hii. Au wazungu wenyewe hawajajinyonga, unajinyonga wewe? Manake vitu vingine vinashangaza, unajinyonga huku hawana habari kabisa huku. Sijui kama wamepata hizo salamu kwamba kuna shabiki wenu mmoja sugu amejinyonga. Tunaelekea kubaya. Almakanu bilmakin, pahala huwa na sura kwa sababu yule aliyekuwepo pale. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia kwake Madina, Madina inang'ara yote. Anas ibn Malik anasema, na wallahi siku tuliposikia Mtume kafa, kiza kiligubika mji wa Madina, utadhani sio ule mji uliokuwa unanawiri. Sumu mwenyewe ameondoka. Ilikuwa Yathrib, Yathrib mji wa huzuni, lakini alipokuja kwa Madina tu Rasulillah ukaitwa Taiba, Tabat, yani kitu kizuri, umekuwa mzuri mji kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Akaambia Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal, kila msiba uwe utakavyokuwa, lakini maadamu si wewe, msiba wenyewe sio wewe, huo msiba hauna uzito wowote, ni hayyin. Yani kullu musibatin ma dumta hayyan tilka musibatu hayyinatun lak, ni rahisi, ni mwepesi kabisa. Mama Asma akafurahia. Huyu alikuwa ni mwanamke katika nyumba ya jihad. Historia yake huyu inasemekana katika vita vinaitwa Yarmouk. Vita vya Yarmouk vilipigwana mwaka 15 Hijria. Mwaka 15 Hijria, khalifa alikuwa Umar ibn al-Khattab, sababu Umar ibn al-Khattab baada ya Mtume SAW salam kufa alichukua ukhalifa Saidina Abu Bakar. Abu Bakar kaongeza miaka miwili tu, na Mtume alikufa katika mwaka wa 10 kwenda 11. Kwa hiyo mwaka wa 15 katika hijra ya Bwana Mtume khalifa alikuwa Umar, na ndipo vita vya Yarmouk. Vita hivi vilikuwa vikiongozwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Khalid ibn al-Walid, Amr ibn al-As, Shurahbil ibn Hasana, Yazid ibn Abi Sufyan. Hizi ni nyota katika vita ambavyo kila vikitajwa, na Umar alikuwa Abu Bakar akiwatumia sana hawa watu, na Umar vile vile, isipokuwa katika vita hivi Umar alimuuzulu Khalid ibn al-Walid, alimtoa katika ile nini position yake. Watu wakamuuliza kwa nini unamuondoa? Anasema Khalid akipenya katika vita harudi nyuma. Sasa hii inawapelekea jeshi kama ni regerege linaweza likamalizwa lote, kwa hiyo bora tumweke mtu mwingine. Hakumuondoa pale kwa sababu alikuwa hasuluhu katika vita, ndo akawekwa mwingineo. Lakini vita hivi alikuwepo Mama Asma bintu Yazid ibn Sakan, na inasemekana manake vita hivi Warumu walikuwa wengi sana, mpaka Waislamu mmoja akasikika anasema ma akthara Rum, yani kama panzi wale. Inasemekana jeshi zaidi ya 200,000 la Warum la wafesi Waislamu. Mmoja akasema ma akthara Rum, ni wengi walioje Warum. Khalid akamwambia bal ma akthara almuslimina wa aqalla Rum, Waislamu ndio wengi, sisi hatupigani kwa silaha wala kwa wingi, tunapigana kwa imani. Katika hivi vita Bibi Asma inasemekana aliwakaba watu 9 wa Kirumi. Mwanamke anawakaba anawamaliza wanaume.
Kawapiga na gongo la mti wa hema zile za watu kupumzikia. Wanasema aliwamaliza watu 9 katika makafiri, Asma'u bintu Yazidi ibn Sakan. Sasa tuje tuone fadhail za huyu bibi na namna alivyokuwa alima na khatiba na faqiha katika wanachuoni wa Kiansari pale Madina. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na sahaba zake, akaonekana huyu mwanamke anakuja, Asma bintu Yazid. Baada ya kutoa salamu kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi. Yani maneno haya yanamaanisha niko tayari kukukomboa wewe kwa baba na mama yangu, yani niko radhi mama yangu na baba yangu wote, iwe ni fidaa, nikukomboleo, wewe ubakie, uwepo, uneemeke. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, laqad ba'athaka Allahu ila ar-rijali wan-nisa'i kafatan. Sikilizeni maneno ya mwanamke huyu, alafu mtajua kwa nini akaitwa khatibatul anbiya. Mwenyezi Mungu ya Rasulullah kakutuma kwa wanaume na wanawake, hujatumwa kwa wanawake wala hujatumwa kwa wanaume peke yao, umetumwa kwa wanaume na wanawake. Faamanna bik wa biilahik, sisi wanaume na wanawake tukakuamini na tukamwamini Mola wako, imani isiyokuwa na mapungufu ndani yake. Wa nahnu maashira nisa, na sisi wanawake ambao mimi nimekuja hapa, wafidatun mandubatun min akhawati ya nisa, nimekuja hapa kuzungumza, ni mjumbe wao, ni mwakilishi wao. Wafidatun nisai ilaik, ni representative, ni mwakilishi, yani nimekuja kuwawakilisha wanawake wenzangu. Mtakachokizungumza mimi ndo wanawake wenzangu. Mnajua maana mwakilishi? Na yule mnayempigia kura akaenda kule barazani, yule maana yake akizungumza kwamba ndo nyinyi mmeongea. Sasa sijui kama ni kweli yale anaongea ndo yenu au ndo yake tu, lakini yule ambaye amekuja kuwakilisha, ina maana katumwa na wale watu walio nyuma yake. Sasa mandubatun nisai ilaik, nimetumwa na wanawake wenzangu. Nasema hivi, anasema sisi tunajua kwamba anta mabuthun linnisai warrijal wa nahnu maashira nisa maqsuratun mahsuratun qawaidu buyutikum. Sisi wanawake mara nyingi tumezuika katika kuta nne, tuko majumbani, tumefungiwa au tumezungushiwa uzio, tumehifadhiwa. Wa antum, kama tuko katika majumba, kazitoa sifa zao wanawake namna walivyo, maqsuratun mahsuratun qawaidu buyutikum hamilatu, ndo wabebaji wa watoto wenu. Ingawa kazi ambazo sisi tunazifanya ni hizi ninazokutajia, tuko majumbani, hamilatu abnaikum, qawaidu buyutikum, muqda shahawatikum, sisi ndio wenye kukidhi na kuzitibu shahawa zenu na matamanio yenu. Na ukizipeleleza habari zote hizi ni za hakika anazizungumza Mama Asma. Tunayatizama majumba yenu, tumekaa majumbani huko, sio kwamba hatuna kazi. We unatoka ukirudi tu kazi yako unauliza umepika nini leo? Hata kama ukuacha hela, yeye atapata wapi hela? Lakini wallahi utakula. Ataenda kwa babake, atakopa kwa jirani zake, atakwenda kwa kaka zake, mume wangu hana kitu, msaidieni. Wewe unakuja unakula, yeye ndo amehangaika. Wangapi hapa tukitoka majumbani tusa, leo sina kitu, fanya maarifa.
Fanya maarifa. Mjuzi nilimsikia mmoja katika watu wa karibu akisema, mke wangu bwana, leo fanya maarifa. Sasa namuuliza atafanya maarifa gani? Anajua kwamba kweli atafanya maarifa, na akienda atakuta kuku wa kupaka, samaki wa kuchoma, futari zaidi ya tatu, ndio kishafanya maarifa huyo. Sasa sisi wanawake, kawaidu buyutikum hamilatu abnaikum, tunabeba watoto, maqdha shahawatikum, pahala pa kukizi shahawa zenu na matamanio yenu ni kwa wake zenu. Wa idha raaita almar'ata fa'ajabatka farji ila ahlika fa inna ma'aha mithla alladhi ma'aha. Mtume anasema katika hadithi, ukipita barabarani ukiona mwanamke kwa bahati mbaya ukamtamani, rudi nyumbani kwako kwa mke wako. Kile ilikuwa ukipate kwa yule mwanamke wa haramu utakipata kwa mke wako wa halali. Sasa kama una mke utarudi wapi? Ndo swala lenyewe la kujiuliza. Na wengi katika mabarabara wanavutia kwa jinsi walivyovaa, wanavyotembea, wanavyoishi, fitna kubwa kwa vijana. Na unaambiwa na mtume wako, ukiona hilo akikuvutia, rudi nyumbani haraka. Kile utakipata kwa yule mwanamke wa barabarani utakipata kule nyumbani. Hamilatun, tunabeba watoto. Kisha wa antum ma'shara rijal, na nyinyi wanaume, namwambia Mtume, na nyinyi mkusanyiko wa wanaume, na masahaba wanasikia, laqad fuddiltum alaina, Mwenyezi Mungu amewafadhilisha akawapa daraja juu yetu. Biljumai waljamaati, angalia, mmepewa sala za Ijumaa, mnaenda kusali na sala za jamaa. Wanawake hawana hiyo. Sio lazima kwa mwanamke kwenda kusali Ijumaa, lakini wanaume, Mtume anasema ningeweza, ningemwambia mtu endesha khutba yangu, endesha sala, nikachukua moto nikaenda nikachoma nyumba za watu ambao hawaji kuhudhuria jamaa wala Ijumaa. Sala ya jamaa mwanamke anasali nyumbani kwake tu. Hakusema Mtume kwamba nyumba zao ni bora kuliko misikitini. Sasa kule misikitini nyumbani kwao wanasali jamaa na nani? Wanasali wenyewe tu. Lakini sisi lazima tuje tusali jamaa. Anasema fudhiltum alaina biljumai waljamaat, mmefadhilishwa mkaboreshwa, mna Ijumaa, mna sala za jamaa, na sio hizo tu. Alafu sema tena wa mushahadati aljanaiz, mnakwenda kuhudhuria katika mazishi, majeneza yani. Wanawake ushawaona wanapeleka maiti Mwanakwerekwe, wao wanakwenda tu pale kwenye nyumba wana, lakini sio kazi yao iliyobeba majeneza ni na hivi vitu vina thawabu. Jamaa, Mtume anasema sala ya jamaa ina daraja 27. Kuhudhuria jamaa Ijumaa, aljumaa ila jumaa kafaratun lima bainahuma. Mwenye kubeba jeneza mpaka likae kwa chini akazika, lahu qiratani, atapata qira mbili. Qira moja ni kama Jabal Uhud la thawabu. Yani hivi vitu anavyovizungumza huyu mama vyote vina thawabu kubwa sana. Ukishuhudia jeneza ukabeba mpaka likaekwa mpaka likazikwa, milima miwili ya thawabu kama Jabal Uhud unayo. Sasa kwa siku ukibeba maiti wawili ukizika, sijui kama tunakwenda mazikoni kwa sababu ya milima hii miwili ya dhahabu ya thawabu, au tunakwenda kwa sababu nisipokwenda na mie hatakuja kwangu kunizika. Utajuaje na utakuwa ushakufa? Na hii tuwe ni watu tufanye ibada kwa ajili ya Allah, sio kwa mazoea, wala sio kwa sababu watu wanione. Wacha bwana na mimi niende tu angalau wakanione, angalau. Na mtu anasema kweli wakanione, kweli watakuona, lakini Allah hatokuona, Mtume hatokuona. Lakini ukifanya kwa ajili ya Allah, ndio Allah anasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni kwa ajili ya Allah. Mkifanya kwa ajili ya Allah, Allah atawaona, mtume atawaona na waumini wataona. Yani mtangulize, mkadimishe Allah kabla ya kitu chochote kingine. Usifanye vitu vyako kwa mazoea mazoea. Hii ni dini. Kuhudhuria jeneza, kuhudhuria sala, hizi ni dini. Sio naenda kuswali kwa sababu watu wanione au naenda watu wanione. Nasema fuddiltum alaina biljumai waljamaati wa hudhuri aljanaiz, kuhudhuria, wa iyadatu almarid, kwenda kuwatembelea na kuwakagua wagonjwa, wal umra, kwa ajili ya umra, wal hajj, na hija, mnatoka mnakwenda. Yani kataja na ibada zile za harakati mbalimbali. Kisha anasema wa fawqa kulli dhalika, na zaidi ya yote hayo ya Rasulullah, biljihadi fi sabilillah. Angalia kaitaja jihad, ndio mapenzi yake. Mungu amewapa na jihad fi sabilillah, mnakwenda mnakufa mashahidi au mnapata ngawira, mnapata fadhila. Na wewe umesema katika hadith, dhirwatu sanami lislami aljihad, ndio nundu, kile kitu cha juu kabisa. Fama lana nahnu maashira nisa, sisi wanawake tuna nini? Afama nusharikukum fil ajr, je, sisi tunashirikiana nani katika ujira wa ambao nyinyi mnafanya? Yani mke yuko nyumbani, na maana mumewe akitoka akienda haji, akienda umra, akienda kumhudhuria maiti, akienda jamaa, akienda jumaa, akienda vitani, akifanya hivi vitu vya kheri nilivyovitaja, ina maana na sisi thawabu tutazipata kama alivyozipata huyo mume wetu ambaye sisi tuko nyumbani tu, maksuratun qasiratun, tuko majumbani tu, qawaidu buyut, lakini nyinyi mmetoka huko. Sasa hizo thawabu zenu mnazozipata huko, anusharikukum fil ajri, hatushirikiani nasi sote na sisi tukawa included katika huo ujira? Masahaba akashangaa. Mtume akawageukia, hal raaitum ra'atan qattu, anasema Mtume fima maana alhadith, mmepatapi kumwona mwanamke qattu ahsan fi musaalatiha li amri diniha min hadhihi, mwanamke alokuja kwa staili ya pekee, maneno mazuri ya hekima na akili, akauliza kama mwanamke huyu mmemwona wapi? Wakasema ya Rasulullah, ma dhananna anna imra'atan satahtadi ila mithli hadha, hatukufikiria hata siku moja kama mwanamke atakuja na suala kama hili. Hatukufikiria kabisa kama huyu binti atazungumza haya aliyoyazungumza, wala yatafika haya aliyoyazungumza kwa staili hii, hatujawahi kuona. Mtume akamgeukia yule bibi akamwambia, intaliqi waquli liman waraaki minan nisa, rudi binti, wa akhbiri, wape habari waliokutuma, walio wewe uliowakilisha watu wako, kawaambia hivi, inna ta'atakunna wa husna tabaulikunna liazwajikunna wa talaba mardatihim, namna mnavyokaa vizuri na waume zenu, namna mnavyotafuta radhi zao waume zenu, namna mnavyofanya idara ya nyumba yote ikawa nzuri kwa ajili ya kuwaridhisha waume zenu. Waambie wanawake wenzako na wewe mwenyewe, inna dhalika ya'dilu, hayo yote yatakuwa sambamba, kula ma dhakarta, yote hayo uliyoyataja hapa ambayo wanaume wamepewa. Mkilifanya hilo moja peke yake, mkatasarrafu vyema, mkawa watu wenye idara nzuri ya nyumba, mkatafuta taa za waume zenu, mkawa ni wenye kuishi vizuri nao, mkawahakikishia hawana stress waume zenu za hali na maisha, nyinyi mtakuwa haya yote ambayo uliyayataja yako sambamba na hilo, mtakuwa kama mmeyafanya haya mengine. Rudi kawaambie hivyo. Akarudi Bibi Asma, wanasema ulama usira, tahallalat Uso wa bashasha. Anarudi kwa wanawake wenzake kwamba jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katupa habari kwamba sisi tunatakiwa kustrike katika kitu kimoja tu, husna tabaulina li azwaji, waume zetu tuwafanyie ihsani kubwa, tuwatizame vizuri, tuwaengeenge, tuwaangalie. Tukishafanya hivyo, ndio zile hadithi sahihi tulizozitoa juzi wakati tunamzungumzia idha sallat almar'atu khamsaha wa samat, hadithi mfano hiyo, law kuntu amiran ahadan an yasjuda huwa jannatuki wa naru. Hadithi zile mnazifahamu, tulizitoa. Akifa mwanamke, ayuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke yoyote akifa mumewe yuko radhi anaingia peponi. Idha daa arrajulu zawjatahu faabat la'anatha almalaika hatta tusbih inma yamutu, anasema akiitwa akikataa katika kitanda analaaniwa. Zote hadithi hizi zinakwenda kusupport maneno haya. Bibi Asma'u bintu Yazid akarudi akawapa bishara wanawake wenzake. Sasa wanawake hili wanalitambua. Nitoke kidogo katika hili suala la Bibi Asma'u bintu Yazid kwa hadithi yake hii, niende kwa Asma mwingine, Asma'u bintu Kharija. Huyu bibi aliacha wasiya dhahabia kwa akina mama. Najua hii CD wataisikiliza wanawake, mama zetu, watoto wetu, binti zetu, wake zetu. Asma'u bintu Kharija, katika waswaya zilizopokewa katika nyumba ya akina mama, hii haina mfano. Inasemekana alikuwa anamuozesha binti yake wa kike, anampa mume. Sasa kwa siku ile huwa mtu hataki kitu kikubwa zaidi ya nasaha. Hata tukimpa nyumba ya ghorofa hiyo hapo, kaa na mumeo, lakini hatukumfundisha namna ya kukaa naye katika hiyo nyumba. Ile nyumba japokuwa itakuwa ni kubwa, lakini ataiona ndogo kana kwamba anapumua katika tundu ya sindano. Lakini tukimpa nasaha, akitambua nini ndoa, akichukuliwa na mumeo, hata akienda kukaa kwenye nyumba ya kibanda, uchafu wa ng'ombe ule ndo imeezekwa juu ya kile kibanda au imekandikiwa ndo udongo wake, ziko nyumba aina hiyo. Maadamu amejua nini mume, ile nyumba itakuwa kuliko uwanja wa 100 kwa 100, namna itakavyokuwa na nafasi. Ndio maana unakuta baadhi ya wanawake anaendesha mgari, sio kagari kama kale kangu pale nje, mgari wa kisawasawa, lakini hana raha. Anaishi katika kasri, lakini hana raha. Anakula anachokihitaji, anavaa anachokihitaji, lakini hana furaha. Na sio wanawake tu, mpaka wanaume wanamiliki kila kitu, lakini migari mikubwa mikubwa, mijumba mikubwa mikubwa, maisha sio yanayoleta furaha katika moyo wa mtu. Watu pale tulipokosea hasa ni katika kuona kwamba mada ndio inayoleta furaha katika moyo. Materialism, ndio mtu anakuwa materialist, ni mtu wa hela hela na mambo ya kidunia. Hizi hazina furaha, na kila ikiongezeka ndio dhiki inaongezeka, na more money more problems. Kila hela ukiwa nayo nyingi ndio matatizo yanazidi mengi. Kuna siku nilishangaa sana, mmoja katika vijana mamilionea wakubwa aliniambia, mimi natamani mimi ndo ningekuwa wewe na wewe ndo ukawa mimi. Aliniambia, nikasema subhanallah, we milionea mkubwa unataka wewe ndo we mimi? Mimi huwa sijui nitakula nini mchana mara nyingine, unataka kuwa kama mimi? Mimi unajua mshahara wangu naolipwa wewe, mpaka unatamani kuwa kama mimi? Unajua ninapokaa, unajua ninavyoishi.
Asema mimi natamani ningekuwa kama wewe. Hawa watu ukiwatizama walichokimiliki ni kikubwa kiasi fulani, lakini bado hawajapata raha ya maisha katika kile walichokuwa. Anasema siku nyingine anakaa wiki nzima hapati usingizi halali, usingizi halali. Kama wewe unafikiria hela ndo zinazomlaza mtu, kuna watu wanazo nyingi lakini hakuna usingizi. Wewe Mungu anakuhurumia, ndio maana anakupa kidogo kidogo. Kuna watu Mwenyezi Mungu anajua kwamba hawa kutengeza maisha yao asimpe hela nyingi, akimpa nyingi ataharibu maisha yake. Ndio unapewa hizo 200,000, na zikiwa 200,000 mfukoni unaanza kutukana watu, wewe mshenzi nini, leo na hela kweli kweli, twende nikakupige chupa pale, moja moto moja baridi. 200,000 tu ndo zinakufanya hivyo, unaita watu washenzi. Je, ungekuwa na milioni 2 ingekuwaje? Amwasikia wale vijana wanapiga hapa Vespa zile wamezibana exhaust zinapiga kelele, wale wengi wao zile Vespa sio zao, wanaazima tu. Sema hebu niazimie bwana nikawakere watu kidogo. Huyu kaazima na tukera hivyo, ingekuwa yake ingekuwaje? Sasa Mungu anawaona, anawajua hawa. Minan nasi man la yuslihu halahu illa alfaqru walau aghnaituhu la fasada halu. Kuna watu ambao hakuna kinachotengeza maisha yake isipokuwa ni mfinye kidogo katika riziki yake, na ningeifanya nzuri hali yake, yeye mwenyewe angeharibikiwa, ingeharibikiwa wewe mwenyewe. Nimesikia kuna bwana mmoja aliambiwa, sasa tunataka kufanya tausia ya msikiti tujenge, na nyumba yako hii imeingia katika miongoni mwa zile nyumba ambazo zinataka kuvunjwa, kwa hiyo sema hela unayotaka. Yeye kataja tu. Siku alipoletewa hizo hela alizozitaja, kaanguka, kazimia, kafa. Zote zangu hizi, kafa. Basi bora asingetaja hizo hela kadhaa. Ni hela ya kisawa sawa. Mimi nimesikia kuna baadhi ya watu walipovunjiwa nyumba wakalipwa, mtu kalipwa tu milioni 60, yule aliokuwa hakuvunjiwa anasema mbona hamji kuvunja na huku, anataka kijumba chake nacho kivunjwe, eti kwa sababu kasikia mwenzake kalipwa milioni 60. Milioni 60 ndo zinakufanya utake nyumba yako ivunjwe? Yaani hela sio manake furaha. Wengi waliokuwa nazo hawana hiyo furaha unayofikiria. Anasema saibi yangu moja kule Burundi, anagaragara usiku kucha kwenye kitanda, anatafuta usingizi mpaka ile nguo ya kujifunika ile, akishtuka imefungika fungika katika kiuno, utafikiria anataka kucheza msondo. Nguo ile ya kujifunika ile, kwa kugaragara kutafuta usingizi hapati. Kwa hiyo nasaha ndio inahitajika pale wakati wewe unaenda kuoa au kuolewa, mambo mengine ni baadaye. Bibi Asma'u bintu Kharija akamwambia binti yake, yabnati innaki kharajti min al-ushi alladhi darajti fihi, unatoka katika nyumba ambayo umekulia, nyumba yenu, ila qarinin lam ta'lifihi wa sadiqin lam ta'rifihi. Sasa unakwenda kamatana na mtu ambaye hukumzoea, hukupatapo kumjua, mgeni kabisa, mgeni, hujui akila anachakua vipi. Kuna watu wanachakua utafikiria mtu anakanyaga matope. Mtume anakataza chakua kidogo kidogo, usiwe unakula tonge ambalo sio saizi yako, kula kwa vidole vitatu. Tasghiru luqma ni katika sunna, sema bismillahi. Lakini kuna watu wanachakua mpaka anakurushia wewe kile chakula anacho chakua yeye, sio katika mwendo mzuri wa kula. Anachakua utafikiria kula Big G. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha, kisha anamwambia unakwenda kulala na mtu ambaye hujui analalaje. Basi chukua kutoka kwangu nasaha hizi, kuni lahu ardan yakul laki samaa, nenda kawe kama ardhi, atakuwa kama mbingu kwako. Wakuni lahu mihadan yakun laki imada, nenda kawa kama godoro, atakuwa kwako kama nguzo. Wakuni lahu amatan yakun laki abda, nenda kawe kama mtumwa wa kike, atakuwa naye kama mtumwa wa kiume. Nasaha ghali ya reti mama zetu wangekuwa wanawahusia mabinti zao, na nalisema hili ili walichukue walifanyie kazi. Anamwambia kawe kama mbingu, atakuwa kama ardhi. Mbingu na ardhi zina coordination ya hali ya juu, yani ni vitu ambavyo vinashirikiana. Yani kule kunatoa maji, huku kunatoa mimea, unashirikiana, maisha yanakwenda. Kuwa kama godoro la kupumzika, kulala, kustarehe, atakuwa kama nguzo, yani kwako itakuwa madhubuti, itakuwa ndo pahala pako pa kukamata ukiona huzuni na kimbilia kwako. Kuwa kama mtumwa wa kike, yani nenda kawe kama mtumwa kwake. Mtumwa anakuwaje kwa bosi wake? Ukiwa hivyo naye atakuwa kama mtumwa wa kiume. Ndio maana wale wanawake waliokuwa ni maridhia, wazuri, wanaopendeza, wenye akhlaq nzuri kwa waume zao, wale ndo huwabadilisha waume zao, wao wakawa zaidi ya wao. Ukawa unamuona fulani bwana amewezwa, kumbe hakuwezwa kwa sababu yeye amekuwa kama mtumwa na yeye amekuwa mtumwa zaidi. Kwa sababu gani? Wote wanakuwa wanaishi vizuri, sio mmoja pale yeye kazi yake yeye ni kama bwana tu. Maana katika ndoa ya Kiislamu hakuna anayeolewa, mnaoana nyote, sio ile nimekuzawiji au umenizawiji wewe. Hapana, mwanamke tazawaja Uthmanu fulana watazawajat fulan Uthman, utasema hivyo. Usemi kaolewa. Katika lugha ya Kiislamu ya Kiarabu hakuna kaolewa, wote Fatima kaoa na Ali kaoa. Kwa hiyo Fatima kamoa Ali na Ali kamoa Fatima. Kwa hiyo wamefanyaje? Wameoana, kila mmoja ana haki zake, japokuwa kuna baadhi ya haki za kushirikiana. Kama ni starehe nyote mnahitaji, ni haqqun mushtarakun bainakum. Sasa usije tu ukakaa pale wana hujanipa leo usiku, utalaaniwa na malaika mpaka kuche. Na wewe je? Na wewe je? Vile vile kuna haki na wewe uto, kwa sababu hizi ni huquq mushtarakun bainakum. Kwa nini iwe ni juu yake yeye isiwe juu yako wewe? Kama wewe unapenda umuone mtanashati, unapenda umuone ananukia, unapenda umuone amependeza, na wewe je? Unakwenda pale na nyunga nyunga zako mlizotoka kwenye mashine ya kukoboa mahindi, unalala hivyo hivyo. Umetoka mazoezi usiku hukogi, unalala hivyo hivyo. Umetoka kwenye mipira yako, umetoka kwenye zege, unalala hivyo hivyo. Yeye pia anataka kuona mume wangu amependeza, ndio maana anakununulia mara nyingine nguo akipita kule, hii na mume wangu unatakiwa uvae pale nyumbani, sio hii bwana nitavaa siku nikisafiri. Huko ukisafiri unamvalia nani? Ndio Abdullah bin Abbas anatengeza kilemba chake, wanamuuliza kwa nini? Anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wanastahiki kufanyiwa yale ambayo wao wanastahiki kutufanyia vile vile. Kwa hiyo kuwa kama hivi na yeye atakuwa vile. Kisha anamwambia, angalia kitu kizuri ninachozungumza katika huu wasia, la tulihi alaihi bilmatalibi fayansak. Mwanangu, ukifika huko usiwe una maombi ya mumo kwa mumo, sio kila wakati nataka hiki nataka hiki nataka hiki, yani usikithirishe talabat. Nataka dira, nataka kanzu, nataka kanga, nataka viatu, nataka nyumba, nataka kila kicha. Wewe ni mtu wa kutaka, nataka nataka. Pima maisha ya mumeo ujue ni mtu aina gani, ana uwezo wa kumwambia hiki, mwambie, lakini kwa dharura na shida. Na mwerevu mwekevu, wanaume wanaofahamu hawasubiri waambiwe, kwa sababu jukumu lako. Ulipoambiwa nimekubali, ukasema nimekubali. Lakini siku ile ya kuoa ile, watu wengi pale wanaghafilika, wanasema juzafan, Kwa kurembea tu, umekubali kuchukua ahadi hiyo? Nimekubali. Hajui maskini anasema nini. Kuna mambo mazito, unakubali bure tu, unajua unakubali nini? Kakwambia huyu kaondoka kwao, jukumu lote la wazazi wake linakuwa juu yako. Umekubali? Nimekubali. Mmoja mpaka aliulizwa kadhi, Usende ukambadilisha mke wako punching bag ukawa unampiga kama vile kwenye ringi na boxing na nini, au ndivyo utakavyokwenda kufanya hivyo? Kijana akasema ndio. Sasa upate kujua kwamba wale wanaowezeshwa wengi wala hawatambui pale kunazungumzwa nini. Kadhi kamwambia utakwenda kumgeuza punching bag hiyo? Sema ndio. Ah, utakwenda kumpiga? Anaitikia. Basi anamwambia wala tulihi alayhi bilmatalibi fayansaki fayaklaki, atakuchukia hata kama ni mumeo, yule mumo kwa mumo unataka una matlaba tu, atakuchukia. Wala tabtaidi anhu fayansaki, wala usiwe mbali naye atakusahau. Usiwe mbali naye, kuwa karibu. Hakikisha kama hakuna dharura yoyote unakuwa karibu na mumeo kila wakati, hata ukiwa nyumbani, hata mkiwa ndani. Anapokaa mumeo, nenda karibu yake, kakae naye karibu. Akienda sehemu fulani, nenda kakae naye. La tabtaidi anhu fayansaki. Anasemaje? In ba'uda anki fabtaidi anhu, kama mwenyewe ukimwona anaamua kujitenga nawe, anakwenda mbali kidogo nawe, basi na wewe chukua hatua haraka, kaa mbali naye. Kuna sometime anahitaji privacy, anataka kukaa peke yake. Wapo watu aina hiyo, hata kama ni nyumbani kwake, ni mke wake, anataka kidogo akae peke yake, awaze, afikirie. Sasa ukimuona kwamba anahitaji kidogo khalwa, mwachie. Kuna baadhi ya nyakati anataka hiyo. Ndio kama Mtume alivyoingia, Bibi Aisha akamwambia andaa mizigo, akasikiliza neno la pili litakuja, labda nataka kwenda pahala fulani. Hakusema Mtume, na yeye wala hakumuuliza. Hizi ndio manake khibra ya mke anavyomsoma mumewe. Maadamu na mimi sikuambiwa anaenda wapi, na mimi siulizi, ina maana ingekuwa ni muhimu kwangu angeniambia leo nina safari ya pahala fulani, angeniambia. Sasa hakuniambia na mimi siulizi. Ndio kuwa kama hivyo. Ukimwona hataki kukaa na wewe karibu, jitenge, nenda zako jikoni, nenda zako chumbani, mpe nafasi. Na kuna baadhi ya vitu hataki ujue, na sio kwamba anakuficha, kwa sababu anakuheshimu, kwa sababu anakuhurumia, kwa sababu anakupenda. Kuna baadhi ya wanawake huwa wanataka wajue moja, mbili, tatu, each and everything anachofanya mumewe. Akisikia simu inaita ajue nani aliyopiga simu, aangalie zile call zilizoingia na zilizotoka na message zilizotumwa, na kibarua kikubwa, kibarua kikubwa. Sisi tunapata kesi nyingi hapo zinakuja, mimi sina haki ya kukamata simu ya mume wangu. Unaikamata ufanye nini? Unapekua pekua. Allah anasema wala tajassasu, Qur'ani inasema wala msichunguzane. Unachunguza nini? Mnatafuta nini katika nyuma message na simu za mke wako au za mume wako? Na hivi vitu vyote vinatokea, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika shari kubwa ni wanawake, aliyoacha mtihani yani, ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali min an-nisa. Hizi ndio tabia zao wakiwa katika majumba yao. Si kitu kizuri. Anasema ukimwona anakuhitaji kaa karibu, ukiona hataki kuwa mbali naye, usitafute mengi, usitafute matatizo. Za mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Waswahili wanasema haya maneno ni kweli. Unachakura, unatafuta, unaanza kupekua mpaka unakuja kukuta mambo wewe mwenyewe unapata matatizo na shida. Basi anamwambia undhuri wantabihi wahfadhi, vihifadhi hivi vitu ninavyovisema, ninavyovitaja. Vitu gani? Anasema ihfadhi ainaihi wa anfa Wa udhunaihi, yahifadhi macho yake na masikio yake na pua yake. Mumeo nihifadhi vipi macho yake? Anasema la yara fiki illa jamilan, asione kwako isipokuwa jambo zuri. Wala yasma'u minki illa hasana, asisikie kutoka kwako isipokuwa kizuri. Wala yashumu minki illa tiba, na asivute kutoka kwako ila harufu nzuri. Ndio maana ya kuchunga amama kulli swala, kila ukitaka kuswali ungepiga mswaki. Mtume anafurahi, tunapiga asubuhi na jioni, na wengine tupige asubuhi na jioni, tunapiga asubuhi tu, na wengine ya asubuhi akiamka kikombe cha chai kikija mapema kabla ya mswaki, hapigi tena mswaki, imetoka mpaka kesho. Alafu anakuja hivyo kuswali na wenzake, imamu akisema amina amina, domo lake nakuletea wewe upate kusikia harufu ya kinywa chake. Huyu atakaa na mke huyo, mke ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka yuqabbiluni, ananibusu. Kutakuwa kuna kubusiana hapo. Ukija domo lenyewe limekuwa kama hivyo, ukitaka kubusu wanakuwekea kisugudi, unaweza ukatolewa meno, kwa sababu na wake zake Mtume wengine, mmoja anasemaje? Kana Rasulullahi yabda'u bisiwak qabla an yadkhula baitahu. Katika sunna ambazo tumeziacha, Mtume alikuwa anaanza kupiga mswaki kabla hajaingia nyumbani, kwa sababu akiingia tabusubusu kule. Sasa anataka awe msafi kabla ya kuingia nyumbani. Kinywa hiki ina hadid maisha ya ndoa ya nyumba nyingi sana, na wengine pengine tumeachwa kwa sababu hiyo na wake zetu au waume zetu kama ni wanawake. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Time yetu imepita, na ndugu zangu, nasikitika kwamba darsa leo itakuwa hatukuzifunga, lakini tuta stop kidogo kutokana na mialiko mingine mbalimbali. Nakuombeni radhi sana, mmejitahidi angalau tufike mwezi 15, lakini inshallah hapa tulipofika nadhani panatosha inshallah. Kwa hiyo mashekhe wenzangu wengine watakapokuwepo watakuwa wanaendelea na darsa kesho, siku ya Jumatano Sheikh Shamim atakuwepo. Kwa hiyo darsa sio kwamba zimefungwa, darsa zinaendelea, na tuje kama hivi ambavyo tunakuja vile vile tumsikilize shekhe, na yeye atakuwa anapata nguvu zaidi ya kueneza sheria na dini. Tusikilize darsa na Ustadh Khalid pia inshallah tunatarajia atakuwa imeimarika afya yake, atakuja katika siku zake, darsa zitaendelea inshallah. Na inshallah mimi nitakuwa katika mialiko mingineyo, tuombeane dua mpaka pale tutakaporudi tena. Kwa hiyo inshallah darsa zetu zote zimerekodiwa alhamdulillah. Watu wa KTV mashaallah mwaka huu wamejitahidi sana. Msiache kusubscribe, kutafuta darsa nyingi za shekhe mbalimbali. Mwambie watu wenu walio mbali wanaweza wakapata hivi vitu kupitia KTV TZ online. Na vijana hapa wanazo CD vile vile wanauza, muzinunue kwa wingi, muwasupport katika kazi yao ya dawa. Sheikh, tutilie fatha pate kuomba dua. Amen. Inshallah dua hii tunaiwasilisha kwanza kwetu sote tuliokuwa hapa. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu na uwezo. Alafu tunawakumbuka na kuwaombea wote. Kuna watu walikuwa wakihudhuria katika darsa zetu kutokea zamani mpaka leo, wengine wameshakufa, wazee, vijana, na wakumbuka baadhi, wengine wamekufa juzi juzi kabla Ramadhani. Basi dua hii vile vile wapate katika makaburi yao, wapate dhiya wa nur wal fushati wal hubur. Inshallah warehemu walio hai na waliokufa ya rabbal alamin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba.
Yassir alaina umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma asrif anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilayna. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janayna. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma awsil ilayhim thawaba ma qara'nahu min surati al-Fatiha waj'al thawaba dhalika itqan lahum wa fakakan lahum minan nar. Allahumma ighfir li ahli al-quburi jami'an min al-mu'minina wal mu'minat fi mashariqi al-ardi wa magharibiha aynama kanu. Allahumma ighsilhum bil ma'i wal thalji wal baradi wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa hadirina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.